Hili ni jopo la mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamejitokeza katika mchezo dhidi ya Ahli Football Club ambao umepigwa ama ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na Simba kuvunja rekodi za kuwa timu iliyoingiza mashabiki wengi katika hatua hii ya robo finali mara baada ya mechi zote nne kupigwa. Na takwimu kutoka kwenye the chart statistics ni kwamba Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo imevunja rekodi ya kuingiza mashabiki wengi uwanjani na wengine kusalia nje ya uwanja kwa kukosa nafasi ya kwenda kuitazama timu yao. Naam, ni utamaduni wa Simba katika swala la mashabiki kuisupport timu yao, ni utamaduni wa Simba katika kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano mikubwa. Ni utamaduni wa Simba ambao wamejijengea hao kwao. Kitendo cha kuvunja rekodi ndogo ndogo kama hizi imekuwa ni swala la kawaida sana na uhalisia, na ni ukweli ni kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki wengi kweli kweli. Simba ina mashabiki takriban milioni 35 ambapo Young Africans ina mashabiki takriban pia milioni 35 kwa maana ya division hiyo. Ukifanya approximation unakuta mashabiki wengi kweli kweli ambao wanajitokeza kuisupport Simba Sports Club, lakini pia wale ambao wamekuwa nyumbani wakisupport Simba Sports Club kupitia luninga, basi mashabiki ni wengi, na hawa ni mashabiki, ndugu mtazamaji, ambao wamekosa nafasi ya kuitazama timu yao katika mechi hiyo ambayo ilipigwa kwa Mkapa, na hii inaanikiza na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanasimba wanaipenda timu yao, lakini kitu pekee ambacho kinawaangusha mashabiki wa Simba ni juu ya utaratibu ambao viongozi wamejiwekea ya kusajili wachezaji ambao wana quality ndogo, wana uwezo mdogo wa kuipambania Simba na Simba kupata kiburi cha kufanya vizuri, na ni uhalisia kwamba Simba inapitia wakati mgumu hivi sasa, na hii ni mara baada ya kukosa kufanya sajili zenye tija katika msimu kadhaa ambayo wamefanya usajili na so far so good. Ni kama wamejifunza kitu kuelekea msimu ujao wakitangaza vita.